Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Tumekuja kujumuika na uongozi wa gereza la wilaya Singida na wafungwa walioko hapa kuja kuwasilisha mkono wa faraja uliotoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa wilaya yetu tumepokea sadaka au mkono wa faraja kwa sehemu mbili. Moja tumeleta katika gereza la wilaya Singida na mwingine tutapeleka kwenye kituo cha watoto yatima cha Upendo. Ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutufikishia sadaka hii na sisi tutaileta hapa. Tunachomwombea ni dua njema Mheshimiwa Rais wetu, tunamwombea wepesi katika kazi zake, na pia tunawaombea watu wote walioko katika gereza hili kwa ambao wamemaliza vifungo vyao warudi uraiani wawe na tabia njema, na wengine ambao ni maaskari wa hapa tunaombea pia afya njema. Mimi nashukuru sana. Baada ya kufikisha salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, niwatakie kazi njema. Tunawashukuru sana kwa mapokezi na tumekabidhi hivi vitu vifike kwa wenye uhitaji.
SSP Dr. Ramadhani Makange ni mkuu wa gereza la wilaya Singida. Kwanza kabisa kwa niaba ya mkuu wa jeshi la magereza CGP Katungu na vile vile kwa niaba ya mkuu wa magereza wa mkoa RPO Afande Semzono, ninatoa shukrani za dhati kwa kupokea zawadi hii ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya maafisa na askari wa gereza hili la wilaya, wote kwa pamoja tutoe pongezi kwa rais wetu kwa kuona na kwa kuiwa kutoa sadaka hii. Hii sadaka tunaamini kabisa itafika kwa wale walengwa na nao pia watashukuru kwa kile rais alichokifanya. Nipende kusema tu kwamba mahitaji kwa hao wenzetu yapo ni makubwa, na hiki kidogo tulichokipotea tunaamini kabisa kitawasaidia na kupunguza makali ya mahitaji yao. Mimi nisiwe msemaji mkubwa, ninashukuru sana kwa hili. Mwenyezi Mungu awajalie wote mliofika hapa kutukabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Nasema asanteni sana.